JKT.
Suma JKT.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, leo afisa masoko wa makao makuu ya TTCL ametembelea shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT hapa Mlalakuwa na kufanya mazungumzo na management ya TEHAMA ya shirika hapa Mlalakuwa kuona namna wanavyoweza kuboresha mfumo wa mawasiliano ya intaneti.
Kwa majina naitwa Susan Ngwegwe kutokea Shirika la Mawasiliano Tanzania au TTCL Corporation makao makuu. Nimetoka kitengo cha biashara kwa wateja wakubwa. Nimekuja hapa SUMAJKT makao makuu kwa ajili ya kuwaletea huduma nzuri sana, huduma ya kimfumo ambayo itarahisisha mawasiliano yao kama shirika kuweza kuwasiliana katika matawi na kampuni mbalimbali ambazo wanazo chini ya mwamvuli wa SUMAJKT ili waweze kuwasiliana kwa urahisi na kwa hiyo kuweza kuwahudumia wateja wao kwa urahisi zaidi kwa mifumo ya ndani ya ofisi. Na tumekuwa na mkutano mzuri na kitengo cha TEHAMA, ofisi ya TEHAMA, na tumekubaliana kimsingi kwamba huduma wameipenda, kwamba imekuja kwa muda mwafaka na wamekubali kuanza kuitumia hii huduma katika ofisi zao tano, na hii huduma inaunganisha ofisi kuu au HQ na matawi husika. Na kwa maana hiyo, kwa kuanzia tumekubaliana kwamba tutaunganisha matawi 4 pamoja na ofisi kuu au HQ yao ili waweze kujifunza katika mfumo mzuri wa kushirikiana katika kupata taarifa za ndani za shirika katika vitengo vyao vyote au matawi yao yote. Tutakavyoanza hiyo huduma ikifanikiwa, then tutaweza kwenda nchi nzima, kwa sababu ni shirika ambalo lina matawi mengi na ni kubwa, liko Tanzania nzima, na TTCL tuko nchi nzima, na kwa hiyo itakuwa rahisi sana, na kwa vile sisi ni mashirika ya serikali itakuwa rahisi kuwasiliana, na tumesema kwamba huu mfumo ni mzuri kwa sababu una security nzuri, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaweza kupotea au kuweza kujulikana na mtu mwingine isipokuwa tu ni SUMAJKT. Nashukuru sana kwa hii huduma na kwa nafasi ambayo nimepatiwa katika hii ofisi ya SUMAJKT makao makuu na kitengo cha TEHAMA kwa ujumla, na naamini tutafanya vizuri katika huduma hii, na kutokana na hii huduma tulioanzisha na ushirikiano tulioanzisha leo, tutaleta mafanikio makubwa ndani ya taasisi zetu, lakini kwa ujumla ndani ya serikali. Nashukuru sana.
Naye afisa mahusiano wa SUMAJKT Luteni Kanali John Ngimba alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali John Leonard Ngimba. Leo tulikuwa na kikao na afisa masoko wa TTCL ambaye ametuletea bidhaa. Alikuwa anajaribu kuelezea bidhaa ya mfumo ambao unaitwa MBS VPL, ambao ni mfumo unaweza ukaunganisha huduma za kiutendaji katika mashirika na makampuni yetu na miradi, kwa maana kwamba wenyewe wanatoa huduma bandwidth, ambayo bandwidth hiyo tunaweza tukatumia mifumo yetu tulionayo ya software mbalimbali, either software ya zinazohusiana na personnel kwa maana kwamba HR, lakini pia procurement ambayo ni manunuzi, na mifumo kama ya fedha kwa maana ya finance, inaweza ikaunganishwa pamoja na kukawa na mawasiliano moja kwa moja na control yake ikawa moja kwa moja kutoka makao makuu ya SUMAJKT. Faida nyingine ni kwamba bili zote zinakuwa zinasimamiwa na makao makuu, zinakuwa controlled decentralized na makao makuu ya shirika.
Naye mkurugenzi wa TEHAMA makao makuu ya SUMAJKT Meja Shakila Mbwambo amesema wao wamepokea huo mfumo na wako tayari kufanya nao kazi, lakini wataanza kwa majaribio kwa baadhi ya miradi na makampuni yaliyopo eneo la makao makuu ya SUMAJKT.
Kwa majina naitwa Meja Shakila Mbwambo, ni mkuu wa kitengo Au idara ya TEHAMA SUMAJKT makao makuu. Mfumo huu utaturahisishia utendaji kazi. Kwa mfano, tulikuwa na hamu sana ya kuwa na mfumo ambao utapunguza utendaji kazi kwa kutumia makaratasi kama minutes. Mfano, tukiwa na mfumo huu kwenye utendaji inakuwa ni rahisi hapa headquarter mpaka kwenye miradi yetu kwa kutumiana mafaili au data au minute ya uharaka, kwamba hakuna haja tena ya kuzunguka na mafaili kupata majibu ya kile ambacho labda mkurugenzi au mkuu wa idara au mkuu wa mradi anakihitaji kwa wakati huo. Na mfumo huu wamesema utakuwa secured kwa sababu utakuwa ni VPN privacy. Tulifanya hitimisho la kufanya majaribio, watupe free ya kutuwekea mfumo ambao utafanya kazi kitendaji kutoka headquarter na mradi wa matrekta ambako kuna muunganiko wa mkongo wa taifa, SUMAJKT Fumigation Company, SUMAJKT Guard na SUMAJKT Construction, maeneo ambao walikuwa wameprefer kwa sababu kuna muunganiko wa mkongo wa taifa.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa mikutano makao makuu ya SUMAJKT hapa Mlalakuwa, naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki sambamba na Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.